Kwa wahakikishieni ndugu zangu, mkinichagua madarakani tarehe 29 nikawa rais, kwanza ufuta unaupandisha bei. Mbaazi mtauza shilingi 5,000. Korosho shilingi 10,000 kilo. Wataniuliza, jamani sikilizeni, najua nitapigiwa simu. Wataniuliza hizo bei za wapi? Nataka niwaambie hapa hapa. Nimeahidi wakati naongea na vyombo vya habari Lindi, nitajenga masoko maalum ya kuuza mazao yote yanayotoka kanda ya kusini. Tena nina mpango mkoa wa Lindi au Mtwara, nitajenga soko kuu la kanda. Nitajenga soko kuu la kanda. Tena kutakuwa na mtaa, sio unaweka vijumba vidogo vidogo kwa ajili ya kununua ufuta. Nyie wakulima ni matajiri. Nitaandika kabisa mtaa huu ukipita hapa unaenda kufika pale kwa soko la ufuta. Inaandika kabisa mtaa wa ufuta. Nyumba nyingine najenga tena eneo lingine la kukaa matajiri wa korosho. Mtaa na ujenga kabisa, jamani, huu mtaa wa korosho. Eneo lingine napita tena najenga hivyo hivyo. Yaani nitakuwa na eneo kubwa nitalichukua. Yaani ukwenda kuuza mazao yako hautahangaika. Mtaa ule unaitwa Mbaazi. Umeelewa lakini eh? Mtaa ule unaitwa Mbaazi. Kwa hiyo ukibeba junia lako la mbaazi ukienda kule unarudi na hela yako. Lakini leo wanakuja watu hapa eti wanajifanya wao wema sana kwenu. Tena ni wanyonge kweli kweli. Oh, tupeni sisi tutawasimamia, si nani. Vyama vingine vikija hapa, zibeni masikio yenu. Hizo ahadi wamezitoa tangu enzi za TANU mpaka leo CCM. Hizo ahadi utekelezaji haupo. Mkija hapa mnaongopewa tu. Hao ni waongo. Kila kukicha uchaguzi ukifika, najua bwana mtafurahi sana. Mtafurahi, nitapandisha bei ya korosho, bei ya ufuta, bei ya kahawa, bei si ya nini nini. Hiyo yote zibeni masikio. Waambieni tuna rais wetu wa wakulima. Nichagueni tarehe 29 muone mabadiliko ya lazima na ya ukweli. Tandahimba oye! Forodhani oye! Ndugu zangu, naenda kwenye swala la elimu. Elimu. Walimu hawa ndio wamewafundisha mafisadi kule, lakini maisha wanayoishi ni maisha magumu. Na wahakikishia walimu, mtajengewa nyumba bora karibu na shule zenu. Hamtahangaika hangaika ovyo. Kutoa ajira si kazi. Kazi yule mtu unampa ajira anaenda kuishi namna gani? Unapotoa ajira kwa serikali lazima ujipange na miundombinu ya yule mtu unayempa ajira. Uongo kweli ndugu zangu? Tarehe 29 walimu wakinichagua, mishahara yao itakuwa minono na wataishi maisha bora. Walimu wanafanya kazi kubwa sana.
Hiyo ni masuala ya elimu. Sina budi leo kuzungumzia masuala ya mahusiano. Mikoa ya kusini ndio lilikuwa eneo maalum kwa ajili ya kuwaondoa wakoloni. Uhuru wa nchi hizi ambazo zimetuzunguka, vikao vingi vimefanyika katika mikoa ya kusini. Nitaimarisha mahusiano baina ya nchi kwa nchi. Ni lazima niimarishe mahusiano baina ya nchi kwa nchi. Mahusiano yamepungua. Lazima nimuenzi Mwalimu Nyerere. Yeye ndo alikuwa kioo kikubwa katika Afrika kuunganisha watu na kuwashauri namna ya kuwaondoa wakoloni. Kwa na mimi sina budi kuungana na hilo. Ndugu zangu, msidanganyike. Watu wanaimba katiba, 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 katiba. Wengine siku 10 watakuwa katiba tayari, wengine siku 100 katiba iko tayari. Na wahakikishia nyinyi hamna shida na katiba. Hamwezi kuzungumzia katiba wakati katiba ya zamani hujaiona. Eti inawezekana ndugu zangu? Nyinyi mnatakiwa mtimiziwe shida zenu, mupate maji, mupate umeme. Hiyo katiba ya sasa hivi ina maana inazuia nyinyi kuwekewa maji? Na waulizeni wana Forodhani, wana Tandahimba, katiba ya sasa iliyopo inawazuieni nyie kupata maji kila nyumba? Sasa mimi nawahakikishia wana Forodhani, wana Tandahimba, napenda kuahidi hilo. Nitaienzi katiba ya Mwalimu Nyerere kwa kipindi cha miaka 5. Lakini maji mtapata kwa wakati kila nyumba. Ndani ya mwaka mmoja wana Tandahimba, kila nyumba lazima inapata maji. Tandahimba we! Lazima mupate maji. Maji ni uhai. Maji ni uhai. Ndugu zangu wana Tandahimba, wana Forodhani, utasikia kuna mtu eti ana mtaji wake ananunua mapikipiki 10, ananunua mapikipiki 20, alafu anawapa vijana wangu tena wakulima, anakuambia eti hivi, we lete hii kitakuwa kipande. Eti unahangaika huko miaka 2 eti unampelekea mtu hela. Hivi vitu vidogo vidogo tu kwa nchi yetu ilivyokuwa tajiri. Na wahakikishia bodaboda wote, mkinichagua tarehe 29 mtajiandikisha, mtapewa bodaboda bure.